وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ.
Na ishara ngapi katika mbingu na ardhi wanazozipitia na hali ya kuwa wanazipuuza?
وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُم بِاللَّهِ إِلَّا وَهُم مُّشْرِكُونَ.
Na wengi katika wao hawamuamini Mwenyezi Mungu pasina kuwa ni washirikina.
أَفَأَمِنُوا أَن تَأْتِيَهُمْ غَاشِيَةٌ مِّنْ عَذَابِ اللَّهِ أَوْ تَأْتِيَهُمُ السَّاعَةُ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ.
Je, wanaaminisha kuwa haitowajia adhabu ya Mwenyezi Mungu ya kuwagubika au haitawafikia saa ya kiyama kwa ghafla na hali hawatambui?
قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Sema, hii ndiyo njia yangu, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa kujua, mimi na wanaonifuata. Na ametakasika Mwenyezi Mungu, wala mimi si katika washirikina.
وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُّوحِي إِلَيْهِم مِّنْ أَهْلِ الْقُرَىٰ أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ اتَّقَوْا أَفَلَا تَعْقِلُونَ.
Na hatukuwatuma mitume kabla yako isipokuwa wanaume tuliwafunulia wahi miongoni mwa watu wa mijini. Je, hawatembei katika ardhi wakaona jinsi ulivyokuwa mwisho wa waliokuwa kabla yao? Na hakika nyumba ya akhera ni bora kwa wamchao Mungu. Basi hamfahamu?
حَتَّىٰ إِذَا اسْتَيْأَسَ الرُّسُلُ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا جَاءَهُمْ نَصْرُنَا فَنُجِّيَ مَن نَّشَاءُ وَلَا يُرَدُّ بَأْسُنَا عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ.
Hata mitume walipokata tamaa na wakaona kuwa wamekadhibishwa, hapo ikawajia nusura yetu, wakaokolewa tuwatakao, na adhabu yetu haituwawacha kaumu ya wakosefu.
لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ. مَا كَانَ حَدِيثًا يُفْتَرَىٰ وَلَٰكِن تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ كُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً لِّقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ.
Kwa hakika katika hadithi zao limo zingatio kwa wenye akili. Si maneno yaliyozuliwa, bali ni ya kusadikisha yaliyo kabla yake, na ufafanuzi wa kila kitu, na ni uongofu na rehma kwa kaumu yenye kuamini.
الله أكبر الله أكبر لا
Ni nyingi mno za kuonyesha kuwepo Muumba na upweke wake na ukamilifu wake ziliomo katika mbingu na ardhi, ambazo wanaziona watu wako na wanazipuuza kwa inda, hawataki kuzizingatia. Na kati yao wapo wenye kumsadiki Mwenyezi Mungu, wanamkubali kuwa ni Mola mlezi na kwamba yeye ni muumba wa kila kitu. Lakini imani ya wengi wao haikusimama juu ya msingi madhubuti wa tauhid. Basi hawakubali upweke wa Mwenyezi Mungu kwa njia ya usafi. Lakini katika nafsi zao umo mchanganyiko wa imani unaowapelekea katika njia za washirikina mapagani. Kwani wamechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu asiwaadhibu, wakadhaminika isiwapate adhabu ya kuagubika kwa nakama yake kama ilivyowafanya waliowatangulia kabla yao, au kiama kisiwajie kwa ghafla kikawatesa nao wameshikamana na ushirikina na ukafiri, na kisha mwisho wao uwe motoni. Ewe Muhammad, wazindue mwisho wa uwezo wako na waonyeshe hadi ya juhudi yako, uwaambie huu ndio mwendo wangu na njia yangu. Na waita watu wafuate njia ya Mwenyezi Mungu, na mimi nimethibiti katika hili jambo langu. Na kadhalika anaitia hayo kila mwenye kunifuata na akaiamini sheria yangu. Na namtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu na kila kisichokuwa laiki yake, wala mimi simshirikishi yeye na kitu chochote. Wala sisi hatukuacha mtindo wetu katika kuwateua mitume tulipokuteua wewe ewe nabii, wala hali ya kaumu yako haikuwa mbali na hali ya kaumu nyinginezo zilizotangulia. Kwani hatukuwateua malaika kabla yako, bali tuliwateua wanaume wanadamu katika watu wa mijini, ukawateremkia ufunuo yani wahi, tukawatuma kuwa ni wabashiri na waonyaji. Wenye kuongoka wakawaitikia na wapotovu wakawafanyia inda. Je, watu wako wameghafilika na kweli hii? Je, wamekalishwa kitako wasiweze kutembea wakaona hao wakale tulivyoteketeza duniani na mwisho wao ni motoni? Wakaamini wenye kuamini, tukawaokoa na tukawanusuru duniani. Na malipo ya akhera ni bora kwa wenye kumhofu Mwenyezi Mungu, wasimshirikishe wala wasimuasi. Zimeharibika akili zenu enyi wakaidi, hata hamwezi kufikiri wala kuzingatia. Ewe Muhammad, wala usione nusura yangu inakawia, kwani nusura yangu ipo karibu na hakika inakuja. Na sisi tuliwatuma kabla yako mitume, na kwa mujibu wa hikma yetu msaada wetu likawilia, na wao wakawa wanaendelea kukanywa na watu wao mpaka nafsi zilipotikisika wakahisi kukata tamaa, nusura yetu ikawadiriki. Tukawaneemesha kwa kuwaokoa na kuwaletea amani wale waliostahili kutaka wokovu wetu, wao ni waumini. Tukawageuzia maovu wale waliotenda dhambi kwa inadi na wakashikilia ushirikina, wala hapana wezaye kuizuia adhabu yetu isiwafiki watu wakosefu. Na sisi tumekufunulia tuliokufunulia katika visa vya manabii ili kuthibitisha moyo wako na iwe ni hidaya kwa watu wako, na tumetengeneza mazingatio na waadhi wa kuwanawirisha wenye akili na busara na wanaotambua kwa Qur'ani ni haki na kweli. Hizi hazikuwa ni hadithi za kutunga wala ngano za kuzua, bali hakika ni kweli na ufunuo, wahi wenye kuhakikisha ukweli waliopita katika vitabu vya mbinguni na waliokuja nayo mitume wengine. Na zinabainisha yanayohitaji kufafanuliwa katika mambo ya dini, na zinaongoa kuendea katika haki na njia iliyonyoka, na zinafungua milango ya rehema ya Mwenyezi Mungu ili aongoke mwenye kufuata uongofu wake na akawa miongoni mwa waumini wa kweli.